Wa taifa la Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Leo ni Dominika ya kwanza ya Majilio ya mwaka B, mwaka wa kanisa. Ni Dominika ya kwanza ya mwaka mpya wa liturujia, yaani mwaka B. Katika tafakari hii tutaona jambo lililomfanya Yesu Kristo afundishe juu ya kukesha. Hii itatusaidia kujua ni sababu gani inayotufanya tukeshe. Pia tutaona namna ya kukesha tunayoshauriwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo kwa namna ya pekee tutaona kwamba tunapokesha tunangojea utimilifu wa mambo yote na wokovu utokao kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Pia tutaona kwamba tunatakiwa kukesha kwa njia ya kazi zetu. Pia kwa namna ya pekee tutapata kutumia neno la Mungu siku ya leo kwa ajili ya mafanikio katika maisha haya ya duniani. Hivyo katika tafakari hii tutaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 aya 16 hadi ya 17 na sura ya 64 aya ya kwanza na aya ya 4 hadi ya 8. Na somo la pili la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 3 hadi ya 9. Na Injili ni Injili ya Mwinjili Marko sura ya 13 aya 33 hadi ya 37. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Ni siku gani hii inayoongelewa hapa? Wapendwa taifa la Mungu, tukisoma Injili ya Marko sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 30, tunagundua kwamba siku inayoongelewa hapa ni siku ambapo Petro, Yakobo, Yohane na Andrea walimuuliza Yesu ili wapate kujua siku ambapo hekalu litaharibiwa kama alivyosema. Hivyo Yesu aliwaambia juu ya ishara mbalimbali zitakazojionyesha ikiwemo taabu na mateso na dhiki kuu, ambapo vita vitatokea kati ya mataifa, manabii wa uongo kwa jina la Kristo watatokea na mitume watapelekwa mahakamani. Lakini zaidi ya hayo, Yesu aliwaambia juu ya ujio wake wa pili. Baada ya kuwa amesema yote hayo, alisema kuhusu siku yatakapotokea hayo, haijulikani ni lini. Ndio maana tukisoma Injili ya Marko sura ya 13 aya 32, Yesu anasema, lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuaye. Kumbe Yesu alipoulizwa juu ya wakati wa kuharibiwa kwa hekalu, Yesu alitumia hiyo fursa kufundisha juu ya ujio wake wa pili, kwamba uhakika wa ujio wa pili wa Yesu upo 100%, kwamba ni lini atakuja mara ya pili haijulikani ni lini. Sasa nini kifanyike? Yesu hatuachi bila jibu. Anatuambia kwa sababu hatujui siku wala saa ambapo atakuja mara ya pili, inatakiwa tufanye mambo yafuatayo. Inatakiwa tuwe macho muda wote. Inatakiwa tusubiri kwa hamu. Na inatakiwa tuwe katika muungano na Mungu. Ndio maana Yesu anasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa mjui wakati ule utakapokuwapo. Kwa kuwa hiyo siku itakuwa na taabu na mateso na dhiki kuu, lazima itukute tukiwa imara, itukute tukiwa tumekesha. Na kwa kuwa hiyo siku jua litatiwa giza, mwezi hautaangaza, nyota zitaanguka kutoka angani na nguvu za mbingu zitatikiswa, lazima itukute tukiwa imara. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu, tuwe macho, lazima tukeshe, yani tungoje kwa hamu. Pia lazima tuwe katika muungano na Mungu, lazima tusali kila wakati. Kuna mtu mmoja mcheza kinanda mahiri sana anaitwa Ludwig Beethoven. Siku moja baada ya kuwa ametoa onyesho zuri sana la kucheza kinanda, mwanamke mmoja alimfuata na kumwambia, I say, kama ningekuwa na akili kama za kwako, ningecheza kinanda kama wewe. Sasa Ludwig akamwambia, hapa kinachohitajika sio akili tu, bali ni muda wa kufanya mazoezi na kisha kufanya mazoezi. Ukifanya hivyo kwa miaka 40, utacheza kinanda kama mimi. Ludwig alimpa yule mwanamke jibu la uhakika kwamba huyo mwanamke akitaka kuwa mpiga kinanda mahiri afanye mazoezi kwa muda wa miaka 40. Ila kwa upande wetu, tukitaka hiyo siku ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo itukute imara, lazima tufanye mazoezi kwa muda wote wa maisha yetu, kwa maana hatujui siku wala saa atakapokuja mwana wa Mungu. Kumbe ili tusiwe na wasiwasi wa hiyo siku, lazima tujikite katika kazi. We don't have to be worried about the second coming of Jesus Christ. All we have to do is to let our minds focus on the work we were assigned to by the Almighty God. Namna ya kupunguza wasiwasi ni kufanya kazi tuliyopewa na Mungu. Ndio maana Yesu anatupatia mfano kwamba itakuwa ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru baabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Napenda sana maneno ya Yesu Kristo siku ya leo kwamba namna ya kungojea matokeo mazuri ni kwa kufanya kazi tu. Hapo ndipo Mkristo anaweza kusema yajayo yanafurahisha, Kristo atanikuta nikiwa imara. Yes. Kuna mtu mmoja anaitwa Pablo Picasso. Alizaliwa mwaka 1881 na akaondoka duniani mwaka 1973. Ni Mhispania ambaye Mungu alimjalia vipaji vya uchoraji, uchongaji sanamu, ushairi na vingine vingi kede kede. Kwa muda mrefu aliishi Ufaransa. Sasa siku moja mwaka 1900 mwanamke mmoja alimuona Picasso akiwa ametulia anachora. Yule mwanamke akasema, wewe si Pablo Picasso ambaye namfahamu? Pablo akasema, mimi ndiye. Picasso alisema hivyo pasipo hata kumwangalia yule mwanamke. Yule mwanamke akasema, hata kama hujanitazama, naomba nikwambie kwamba mimi ni shabiki wako mkubwa sana. Yaani namaanisha moyo wangu umezama katika kazi zako. Kisha yule mwanamke akatoa kijikaratasi akamwambia, naomba unifanyie mchoro mmoja basi. Basi Picasso akaanza kuchora. Ndani ya sekunde 30 tayari alikuwa ameshamaliza kuchora. Yule mwanamke alifurahi sana akasema, he, I say, wewe una kipaji kweli. Yaani kwa sekunde 30 umechora mchoro mzuri hivi. Kisha yule mwanamke akaanza kuondoka bila hata kulipa. Basi Pablo Picasso akanyanyuka na kumfuata. Kisha akamwambia, mwanamke mpendwa, huo mchoro utakugharimu dola milioni 1. Ha, yule mwanamke akamaki na kusema, he, mchoro wa sekunde 30 alafu nadai dola milioni 1? Ka. Ndipo Picasso aliposema, mama, huo mchoro nimeuchora ndani ya sekunde 30, lakini imenichukua miaka 30 kupata utaalamu wa kuuchora huo mchoro. Ndio kusema matokeo mazuri aliyoyatengeneza Pablo Picasso aliyapata ndani ya miaka 30, ambapo alifanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo Yesu leo anatuambia kwamba wakati tunamngojea mara ya pili, inatakiwa tuwe kama watumwa walioachiwa kazi. Tufanye kazi ya Mungu ili hiyo siku inapofika iwe siku ya matokeo mazuri. Yaani iwe siku ya kupewa zawadi ya uzima wa milele. Iwe siku ya kudai mambo makubwa kama Pablo Picasso alivyodai. Tujiandae. Yesu anaongezea maneno akisema, asije akawakuta mmelala. Maanake ni kwamba asije akawakuta mkiwa dhaifu. Asije akawakuta mmejikita katika starehe. Asije akawakuta hamzingatii mambo muhimu ya maisha ya kiroho kama upendo na ukweli. Asije akawakuta mpo kama watu waliokumbwa na gharika siku za Nuhu. Ndio maana Mtume Petro naye anasema, muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Muwe imara katika imani na kumpinga, mkijua kwamba ndugu zenu pote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo. Lakini mkishateseka muda mfupi, Mungu aliye asili ya neema yote na ambaye anawaiteni kushiriki utukufu wake wa milele katika kuungana na Kristo, yeye mwenyewe atawakamilisheni na kuwapeni uthabiti, nguvu na msingi imara.
Soma katika waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya ya 8 hadi ya 10. Ndio kusema wakati tunaongojea ujio wa Yesu Kristo lazima tuwe macho. Vile vitu vinavyopelekea kushindwa lazima tuvipinge kwa namna yoyote ile, kwa sababu vitu vinavyopelekea tushindwe vikishashindwa sisi tunashinda. Mimi ni mchezaji wa mpira wa kikapu, basketball. Hasa kuna kitu kimoja ambacho mpaka leo kinanifundisha sana. Kuna mechi ikitokea nikafunga sana magoli. Kama mechi ikitokea nikafunga sana magoli, timu pinzani huwa inachagua mtu wa kunikaba kwa umakini mkubwa sana ili nisije nikafunga magoli. Kumbe akili ya timu pinzani inaweza kaonekana wazi kwamba ili timu hiyo ishinde lazima mimi nikabwe kwa nguvu zote. Sasa hii akili kwa mfano ikiletwa katika mapambano yetu dhidi ya shetani, kwamba ili sisi tushinde tupate ufalme wa Mungu, ili tuweze kupokelewa vizuri na ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, lazima tumshinde shetani. Hii akili ndiyo inayohitajika katika Ukristo wakati tunapongojea ujio wa pili wa Yesu Kristo, kwamba lazima tumpinge shetani kwa nguvu zote, kwa sababu shetani akishindwa sisi tunashinda. Ndio maana leo katika somo la kwanza tunaona nabii Isaya akilalamika kwamba kwa sababu watu wameshindwa kumpinga shetani, yapo mambo yaliyojitokeza ambayo sio mazuri. Nabii Isaya analalamika akisema, E Bwana, mbona umetukosesha njia zako, ukatufanyizia kuwa na mioyo migumu hata tusikuogope? Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa najisi. Sisi sote tunanyauka kama majani, jamani, na maovu yetu yanatuondoa kama upepo uondoavyo. Tena hapana alitiaye jina lako ajitaidie. Hakuna, kwa kuwa umetuficha uso wako, nao umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Lakini nabii Isaya bado anamuita Mungu ili aweze kusaidia, kwa sababu wokovu unatoka kwa Mungu. Ndio kusema hata sisi tunapongojea ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunangojea kwa matumaini wokovu wa Mungu. Yaani tunangojea utimilifu wa vitu vyote katika Kristo. Ndio maana nabii Isaya anasema, wewe Bwana ndiwe baba yetu, mkombozi wetu tangu milele ndilo jina lako. Urudi kwa ajili ya watumishi wako, kabila za urithi wako. Laiti ungepasua mbingu na kushuka, ili milima iteteme mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Wewe wamlaki yeye afurahie yaliyo ya haki na kuyatenda. Watu wale wakukumbukao katika njia zako, tazama, ulikuwa na hasira nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya kwa muda mwingi, nasi je tutaokolewa? Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo na wewe mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Si kwa hiyo tunapongojea ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunangojea wokovu wetu. Katika Zaburi ya 80 leo tunasoma kwamba wewe uchungaye Israeli usikie, wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru, uziamshe nguvu zako, uje utuokoe. E Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu uone, uujilie mzabibu huu na mche ule ulioupanda kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kuwa imara katika nafsi yako. Mkono wake na uwe juu yake, mtu wa mkono wako wa kuume juu ya mwanadamu uliyemfanya kuwa imara kwa nafsi yako. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuuishe nasi tutalitia jina lako. Hii ni sala ya mtu ambaye anatambua nguvu ya Mungu ya kuokoa, na hivi anaomba Mungu asaidie. Na hata Mtume Paulo anaonyesha kwamba wokovu wote unatoka kwa Mungu na utimilifu wote unatoka kwa Mungu, ikiwa na maana kwamba katika kipindi cha Majilio tunapomngojea Bwana, tunangojea utimilifu wa mambo yote toka kwa Mungu. Tunangojea siku ambapo udhaifu utatoweka kabisa na watu na vitu vyote vitatiwa katika utukufu mpya wa Mungu. Mtume Paulo anasemaje? Mtume Paulo anasema hivi: ndugu zangu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
ambaye atawathibitisha mpaka mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwiye katika ushirika wa mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu. Basi wapendwa taifa la Mungu, baada ya kuwa tumetafakari neno la Mungu kwa kina, yani kwa marefu na mapana, naomba nigusie maisha ya kila siku sasa. Katika maisha yetu kila siku tunahitaji kufanikiwa. Tunatembea na matumaini kila siku. Tunatembea na ndoto ambazo hazijatimia kila siku. Ni kana kwamba katika shamba la roho zetu tumepanda matarajio mengi, mipango mingi, ndoto nyingi, malengo kibao na shauku. Swali la msingi ni kwamba, je, mambo yote hayo yatatimia? Naomba niseme kitu kimoja. Kila kitu kizuri ambacho tunakitamani na kukitarajia tumekipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ambaye ni asili ya kila kitu tulicho nacho, yeye ndiye anayefanya kazi ndani yetu ili mambo yote yatimie. Maandiko yanasema, waraka Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 1 aya 6, basi nina hakika kwamba Mungu aliyeanza kazi hii njema ndani yenu ataiendeleza mpaka ikamilike katika siku ile ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kila kitu kizuri tunachotamani tunakitamani kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tunapokatishwa tamaa kwa sababu ya changamoto mbalimbali, hatupaswi kukata tamaa, bali tunapaswa kuwa na shauku kubwa na uvumilivu mkubwa ili Mungu afanye kazi ndani yetu. Maandiko yanasema, waraka Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya 13, kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima daima ndani yenu na kuwapeni uwezo wa kutaka na kutekeleza mambo yanayopatana na mpango wake mwenyewe. Kumbe wakati tunangojea mambo mazuri yatokee katika maisha yetu, hatupaswi kukata tamaa, bali tunapaswa kuwa macho. Vile vitu dhaifu vinavyokula nguvu zetu na kutufanya tushindwe kufanikiwa lazima tuvinyonge. Tusimpatie shetani nafasi. So we have to wait while working. So we have to wait while praying. And we have to wait while being macho. Kwa hiyo baada ya kuwa tumetafakari kwa muda mrefu, nipende kutakia mwanzo mwema wa kipindi cha Majilio na mwisho mkamilifu wa kipindi cha Majilio.